Kwanza penda kukaa naye, kuzungumza naye, uwe unapenda kumtazama usoni. Yaani mtoto wa kiume ikiwa kashaanza kuharibiwa, ukikaa naye ukianza kumtazama usoni huwa hawezi, lazima inamishe macho chini. Hiki ni moja ya kipimo nawapa. Tatu, mkalishe mtoto wako wa kiume. Yaani dunia ilipofikia leo imefikia kwenye hali mbaya. Mkalishe kwenye kiti mtoto wako wa kiume, dakika 10 yupo kwenye kiti amekaa. Wewe uko mbele na yeye amekaa pale mbele yako, dakika 10 kakaa kwenye kiti. Ukimwona anaweza kustahimili kukaa muda mrefu zaidi ya dakika 10 kwenye kiti, yupo salama. Ukimwona kwenye kiti mara kafanya hivi, kanyanyuka hivi, anafanya hivi, anza kumwekea mashaka mtoto wako wa kiume. Yaani imefika mahala watoto wetu wa kiume tukae nao. Mazingira yamekuwa tunayazungumza haya kwa sababu kuna kesi nyingi za watoto wa kiume kuharibiwa. Mtoto wako wa kiume ifike mahala unampa mazoezi ya kuchuchumaa. Yaani unakaa naye unaambia hebu chuchumaa kwanza, unamtazama. Ukimwona ana uwezo wa kuchuchumaa na baada ya kuchuchumaa ukamwona bado yuko salama, ujue mtoto wako yupo salama. Lakini ukimwona hawezi kuchuchumaa na akichuchumaa hali yake inakuwa ni mtihani, ujue tayari hali ishakuwa mbaya kwa mwanao. Jamii imefikia kwenye kiwango cha unyama leo tunavyozungumza. Ukitembea Tandale